Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Niko wakati huu nataka kuongea na wewe kumhusu Roho Mtakatifu, wewe kijana. Kwa hiyo vijana na Roho Mtakatifu au kijana na Roho Mtakatifu. Nianze kwa maombi. Mungu mwema, mwaminifu, ubarikiwe, utukuzwe, uhimidiwe, usifiwe. Bwana, tunakuja kwako sio kwa haki yetu, lakini kwa damu ya Yesu Kristo. Tukuambie Mungu tunakupenda. Tukuambie wewe ndio sehemu yetu kuu sana katika jina la Yesu. Na kama vijana Bwana, jinsi tunavyokuhitaji, utuongoze. Wewe uliye mzee wa siku, Baba yangu, unajua ujana, maana unatujua tangu kuzaliwa. Unajua wapi tumekosea na wapi tunahitaji kurekebishwa, na wewe waweza kuturekebisha. Karibu Mungu wetu katika kipindi hiki tunapozungumza pamoja kuhusu Roho Mtakatifu, na akaweze kutusaidia. Bariki kijana wangu anayenisikiliza, bariki mzazi wake, bariki e Bwana kila anayemhusu, ili Baba neno hili likapate kumsaidia. Baba, nisaidie nami ninapozungumza niweze kuwa chombo chako kwa ajili ya watoto wako. Ujumbe huu ukapate kuwafikia, uwasaidie kuwafanya wawe tofauti katika ulimwengu huu tunaoishi, katika jina la Yesu Kristo. Libarikiwe jina lako Mungu mkuu. Asante e Bwana, maana wewe utakuwa pamoja nasi. E Roho Mtakatifu, wahudumia watoto wako. Ni katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Na jina langu ninaitwa James Nnko, na nakukaribisha katika kipindi hiki. Ewe kijana, tuongee pamoja, tutafakari pamoja kumhusu Roho Mtakatifu na kijana. Kijana tunajua miaka ile kuanzia miaka 18 kuendelea mpaka miaka 35 mpaka 40, 45 labda hapo. Kijana yupo labda anamalizia chuo labda au nini, lakini vijana sasa, vijana ndio hawa ambao nawakuta wako katika kujaribu kuiga, wanajitahidi kwamba waweze, masaa yote utaona wameota hata kibiongo ni nini, wanajitahidi kuiga au kuangalia ulimwengu unaendaje, ili na yeye kesho aweze kuonekana. Kwa nini kijana aige? Ili nisionekane nimechelewa. Lakini ninamuomba kijana, hebu tufungue Biblia zetu katika sura Isaya sura ya 40 mstari wa 30. Tuanzie pale mstari wa 28. Biblia inasema hivi, Isaya sura ya 40 mstari wa 28. Je, wewe hukujua, hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao. Haleluya! Humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Haya, vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Neno zuri sana. Vijana watazimia, wachoka. Kumbuke kwamba kijana ni mtu mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kijana ni mtu mwenye nguvu, ni mtu ambaye, maana anaposema kwamba hata vijana wataweza kuzimia, wataweza kuchoka, wanaume vijana wataanguka, lakini sio kwa wale vijana ambao wanamtegemea Mungu. Anasema wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe. Kijana wangu unayenisikiliza, Ujue kwamba kuna nguvu ambayo mtu aliyechoka anaweza akaipata. Sasa umechoka katika eneo gani? Yuko Roho Mtakatifu. Maana hapa anasema wale wamngojeao Bwana, wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Ni watu waliochoka lakini wakaenda mahali pa kupata nguvu, watapata nguvu mpya. Utapanda juu kwa mbawa kama tai. Yaani wewe utaonekana unapaa, utaonekana juu sana. Hasa maadui, vijana wenzako ambao hawana nguvu yako, wao watakuona unavyopaa. Wengine watakusimamisha na kuuliza, Bwana, tuonyeshe ni wapi ulipatia hii. Sisi tunajua kwamba labda una dawa umepewa na mtu fulani. Wewe utawaelekeza. Kwa nini? Kwa sababu unajua mahali hii nguvu inapopatikana. Biblia inasema wale wamngojeao Bwana. Sasa tutaangalia hii kumngojea Bwana, tutamngojea kwa namna gani? Kungojea Roho Mtakatifu ni kwa njia ya Roho Mtakatifu. Angalia katika Isaya hii sura ya 32 na mstari wa 15. Biblia inasema maneno yafuatayo. Isaya 32 mstari wa 15. Hata roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu. Hii amezungumzia facet nyingine au uso mwingine wa Roho Mtakatifu au wa nguvu ya Mungu au uwezo wa kumngojea Mungu. Maana tunamngojea Mungu kwa njia ya maombi. Tunamngojea Mungu kwa njia ya maombi. Wewe kijana, usitarajie kuwa na nguvu, kuwa na mafanikio nje ya Mungu. Mafanikio nje ya Mungu, mafanikio nje ya Mungu ni ya muda mfupi, na mwisho wake, kwa sababu ni nje ya Mungu, yanaongozwa na adui Shetani. Wewe kijana, badala ya kwenda kuiga, hebu mngojee Mungu kwa njia ya maombi. Mpate Roho Mtakatifu achemke ndani yako. Nitakuelekeza jinsi ya kumpata. Lakini kwa haraka tu, kati ya njia za kumpata Roho Mtakatifu, unapaswa kuwa na kiu na Roho Mtakatifu. Uwe na hamu na Roho Mtakatifu. Sasa utakuwaje na hamu na kitu usichokijua? Nipe muda kidogo nimzungumzie Roho Mtakatifu kwako wewe kijana. Roho Mtakatifu ni nafsi ya tatu ya Mungu wetu. Na hii roho ya tatu ya Mungu wetu, sisi Mungu wetu kwa Wakristo tunamwabudu katika nafsi tatu. Tayari kijana unaijua. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sisi hatuabudu miungu mitatu, tunamwabudu Mungu huyu mmoja katika kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ambaye ninamzungumzia leo, zile nafsi zingine mbili tutazungumzia siku nyingine. Kwa leo tumzungumzie Roho Mtakatifu. Huyu yeye ndio kaachiwa kanisa. Kwa hiyo nyie vijana, kiongozi wenu, mwalimu wenu, mshauri wenu mkubwa anaitwa Roho Mtakatifu. Jinsi gani atushauri, jinsi gani atuongoze, hiyo tutafahamu katika mazungumzo yetu hapa mbele kidogo. Na kwa hiyo badala ya kuiga wengine wanavyoenenda duniani, badala ya kuangalia kwenye mitandao ni nini kinacho trend huko duniani ili ukione na wewe uige, hapana, nenda kwa Roho Mtakatifu, mwambie yeye anayo yale ambayo yanafaa. Usiseme kwamba natafuta nini niweze fashion, niweze kuwa ni gauni la latest liko lipi. Kumbuka wengine wanapata haya kutoka kwa yule adui. Shetani ndiye anayewapa mitindo, unaona. Kwa hiyo ukiiga, umeiga mtindo wa kuzimu, na kama umeiga cha shetani atakuja kukidai. Na Yesu amesema kanisa lake lisiwe na waa wala kunyanzi, lisiwe na doa. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiiga vya shetani una doa tayari, unatia doa vazi lako la kiroho. Kwa hiyo mtu wa Mungu, yakatae kabisa. Sio kama wale watu kanisani. Nilipokuwa mzee wa kanisa miaka ya nyuma, nilikuwa nawaambia Wakristo zama hizi wamefanana na watu wanaosimama kwenye fence Wanaangalia ule upande wa shetani, kuna nini kinacho trend kule, ili tukileta kanisani tuweze kuwavuta vijana wajae kanisani. Ukiwavuta vijana kwa namna hiyo, umekosea mtu wa Mungu. Mtafute Roho Mtakatifu, yeye ndiye atakakufundisha jinsi ya kuwavuta watu. Mwangalie Petro. Petro alijaribu bila Roho Mtakatifu kumtetea Yesu na kufanya kazi ya Yesu kiasi hata cha kumkata sikio yule mtumwa wa kuhani mkuu, lakini kwa kukosa Roho Mtakatifu, hapo mbele kidogo alipotembea alikuwa na nia sana ya kumtetea Yesu, lakini mbele kidogo tayari tunamwona akimkana Yesu kabisa kabisa. Yaani tunasema he failed miserably. Unaona, kwa sababu alimkana yeye ambaye alimwahidi ya kwamba hata ikiwa ni kufa niko tayari kusimama na wewe. Unaona, lakini pale nguvu ya mwili ikashindwa, kwa sababu hatutamshinda shetani kwa nguvu ya kimwili. Vita vyetu vijana sio kwa damu na nyama, hapana. Vita vyetu ni vya rohoni. Kwa hiyo kijana wangu, ni kushawishi, ni kuombe kwamba umpatie nafasi Roho Mtakatifu katika maisha yako na katika maamuzi yako mengi. Kijana upo unangojea kwamba upate mchumba au upate mke mzuri ambaye mtashikana mikono pamoja mwende mbinguni, na sio kwamba mmoja ambaye atakapoingia atakuwa anatafuta fedha zilizoko kwenye mfuko wako au atatafuta ili aweze kukupeleka motoni. Shetani anao wasichana au wavulana wa namna hiyo ambao ametayarisha ili aweze kumpeleka. Na wanasema watu waliokuaga wachawi huko nyuma wanasema huwa ni nia yetu kwamba tuhakikishe kwamba mcha Mungu asioane na mcha Mungu mwenzake ambaye watapelekana mbinguni. Badala yake tumletee mtu wa kuzimu, sura yake ni nzuri kama malaika wa mbinguni, anaongea vizuri, ameficha tabia zake nyingi, lakini yuko Roho Mtakatifu anayemjua. Yeremia sura ya 17 mstari wa 9, moyo wa mwanadamu wa mdanganyifu kuliko vitu vyote, ni nani awezaye kujua? Mimi Mungu navikagua viuno. Kwa hiyo Mungu yeye anajua, mimi Mungu ninajua mioyo ya wanadamu, na sisi huyu Mungu tunampata kwa kumkaribisha Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu kijana anapoingia ndani yako, unakuwa na asili ya mbinguni, unakuwa na kumfahamu shetani. Ujue shetani amekuwa akiwadanganya wanadamu tangu kuumbwa kwa ulimwengu, na amekuwa akiwadanganya kwa ushindi mkubwa sana. Ona alivyofanikiwa kuudanganya ulimwengu karibu wote. Wakati wa Nuhu alikuwa anaupeleka karibu wote kwenye gharika, akapona mtu mmoja tu. Zama za hizi hakuna vingi vilivyobadilika. Kama ni kuna kitu kilichobadilika ni kwamba shetani anao ujuzi zaidi. Sifikiri teknolojia anaitumia hivi hivi, hata teknolojia anaitumia kukupeleka wewe motoni. Utaweza kumshinda shetani tu ukiwa umejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni kushauri, ni kuombe, ni kusihi umpende Roho Mtakatifu. Wacha vitu vingine vyovyote viweke pembeni, weka pembeni, visiwe na umuhimu mkubwa, mpate Roho Mtakatifu, kwa sababu ukimpata Roho Mtakatifu umepata vyote. Haleluya! Na yeye Roho Mtakatifu atakusaidia katika mazingira magumu, atakusaidia, atakutia nguvu, atakufundisha, atakufungua macho yako. Unayo biashara yako unayoifanya, unataka ifanikiwe. Anasema ukimngojea Bwana kwa habari ya biashara yako itapaa, itapaa kama na mbawa, kama tai. Watu wote watakutamani wewe. Usiige biashara za wenzako. Wengine wanapata biashara zao kutoka kuzimu kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Usiwaige hao, lakini nenda kwenye magoti, nena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, Roho Mtakatifu anapakua, ana download kama unavyopakua wewe katika simu. Yeye Roho Mtakatifu ndani ya roho yako atakupakulia vitu vya ushindi sana. Bwana Yesu asifiwe, vya kukufanikisha na kukupitisha katika changamoto za maisha ambazo unakutana nazo. Anayemngojea Mungu kwa ajili ya biashara yake atapaa, wala hatashindwa katika biashara yake. Nini? Kijana ambaye amempa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yake. Yesu akasema hivi, wao walio na kiu, aya, kila aonaye kiu aje kwangu.
Anywe maji ya uzima bure. Yohana 7:37. Yohana 7:37. Hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Jamani, ni mtu aone kiu, na mimi niko hapa kufanya kwamba kiu yote ndani yako kumhusu Roho Mtakatifu kwa ajili ya maswala yale ambayo unayakabili, kwa ajili ya biashara yako, kwa ajili ya masomo yako ambayo unahitaji. Roho Mtakatifu anahusika katika masomo, ndio anasema ya kwamba nitakufundisha. Isaya sura ya 30 na mstari wa 21 nafikiri. Isaya 30 na mstari wa 31. Tutaendelea tena kidogo kuhusu mstari nilioanza, lakini tuone kwanza hapa Isaya 30 mstari wa 21 ambayo tuna maneno haya ambayo ninatamani. 30 mstari wa 21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia, mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anasema mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Unywe maji ambayo wewe una kiu nayo, una kiu na huyu Roho Mtakatifu ambayo tumeona hapa nyuma ya kwamba yeye atakupa neno, utasikia neno nyuma yako likikwambia njia ya kufuata katika masomo yako, katika biashara yako. Huyu Roho Mtakatifu atakupa hilo neno. Na kwa hiyo mtu akiona kiu, napashwa wewe uwe na hii kiu, napashwa uwe uje kwa Yesu Kristo, unywe maji ya uzima bure. Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Ninakusihi umwamini Yesu huyu kama maandiko yanavyonena. Maandiko yananenaje? Amwaminie mwana anao uzima wa milele. Kwa hiyo kijana wangu, usitafute biashara uweze kuwa na fedha nyingi. Sehemu zingine, makabila mengine hawajali pesa umezipataje, mradi unazo pesa nyingi. Ah, yule kijana bwana anazo pesa. Sawa, anazo pesa, lakini amezipataje? Wewe uzipate kwa njia ya Roho Mtakatifu. Atakupa hekima, busara, maarifa, na wewe utakuwa mbele ya wenzako. Umemngojea Bwana kwa ajili ya biashara yako, umemngojea Bwana kwa ajili ya masomo yako, umemngojea Bwana kwa ajili ya kuanzisha nyumba iliyo nzuri inayombariki Mungu, umemngojea Bwana kwa ajili ya mafanikio katika jamii inayokuzunguka. Umemwamini Bwana kwa ajili ya uhusiano wako wewe kanisani. Utakuwa kijana ambaye ni baraka katika kanisa. Wenzako wanaokuona wanaona kufanikiwa katika maisha yao ya kiroho, wamekuiga wewe. Haleluya! Maana wewe nawe unamuiga Kristo. Paulo akasema, niigeni mimi kama mimi ninavyomuiga Kristo. Kwa hiyo sio kwamba kuiga ni kubaya kijana, ila unaiga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Je, unamuiga nani? Je, unamwangalia nani? Ni mtu aliyejaa Roho Mtakatifu? Ndio, anashuhudia, anawaleta watu kwa Yesu. Matendo yake ni exemplary. Yuko msichana mmoja, binti tu kule Misri, miaka ya nyuma, alikuwa ni mcha Mungu kiasi kwamba hata gauni analotaka kuvaa alikuwa anamwomba Mungu amwonyeshe ni gauni lipi avae wakati gani, na Mungu alikuwa anamwonyesha. Alimcha na kumpenda Mungu. Watu walimpenda yule binti, akipita wanasema huyu ni binadamu au ni malaika? Unaonaje ukiwa na sifa ya namna hiyo, mtu wa Mungu atakayeweza kuiumba hiyo tabia ya namna hiyo ya kuwa kama malaika wa mbinguni ni Roho Mtakatifu. Na wewe mpate huyu, maana Roho Mtakatifu yuko tayari kwa ajili ya kila ambaye anamtaka. Anasema kila aonaye kiu, kila aliye na kiu na Roho Mtakatifu anywe maji ya uzima kwa Yesu Kristo, ili mito ya maji iweze kutoka ndani yake, na hii mito itafanya mambo mengi katika maisha ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Roho Mtakatifu, mtu wa Mungu, mtafute Roho Mtakatifu akupitishe katika changamoto za maisha, akupitishe katika yale maswali magumu ya maisha ambayo utakutana nayo. Siwezi kukutajia maisha magumu ni mangapi unaweza ukapitishana nayo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na unapopita katika hizo changamoto, mimi ni shahidi, maana utasema huyu mzee, jamani, nakutanaga na vijana kama wewe. Napokutana nao wengine kwa vile hawanijui, wanasema mzee, uende ukalee wajukuu. Yaani manake Wewe muda wako wa kukaa na wanadamu umepita, nenda kakae na wajukuu. Hapana mpendwa, nataka nikupe ushauri wa kukusaidia. Kwa miaka hii 56 nimekuwa na Mungu wangu huyu, na au hata zaidi, maana tangu miaka 6 na sasa hivi na miaka 72, kwa miaka hii 63 nimekuwa nikimpenda Mungu, nikimfurahia Mungu tangu miaka 63, ya miaka 69 au 60 na ngapi sijui. Anyway, sijui utafanya hesabu mwenyewe. Kuanzia nikiwa na miaka 6 na sasa hivi na miaka 72, unaweza ukaona katika muda huo Mungu amekuwa akifanya nini katika maisha yangu, na nimeona mambo ambayo Mungu anayafanya kuanzia kazi aliyonipatia, maana nilimpata Mungu nikiwa bado sijamaliza shule. Mungu akanipitisha vizuri katika masomo, pamoja na vikwazo vingi nilivyokuwa napishana navyo. Roho Mtakatifu akanisaidia, na yeye anangojea ayafanye, ayareplicate, ayazalishe upya katika maisha yako wewe, ili uchukue huu mwenge ninaotembeza wa Roho Mtakatifu, uwapelekee wengine Roho Mtakatifu. Maana ndio anayosema, ukinywa maji yangu, ukimnywa huyu Roho Mtakatifu, na wewe utakuwa unabubujika Roho Mtakatifu. Wanaokusikiliza, wanaokutazama watampata Roho Mtakatifu wa kupeleka Injili mbele na kuweza kumuinua Mungu na kuweza kujenga ufalme wa Mungu. Hebu tujenge ufalme wa Mungu pamoja, kijana wangu. Tujenge ufalme wa Mungu kwa kumpata Roho Mtakatifu. Utoke na nguvu ya Roho Mtakatifu, maana umepata nguvu. Na unapompata Roho Mtakatifu, dalili ya kwanza utanena kwa lugha. Unaponena kwa lugha, ile ni kitu muhimu mno. Mungu hakujenga kunena kwa lugha kama tu kitu cha kupoteza muda. Mungu hapotezagi muda kwa mambo yake anayoyafanya. Ile lugha ni muhimu sana. Kuna mambo mengi ambayo itakufanyia ile lugha. Kwa hiyo na wewe ipende ile lugha ya Roho Mtakatifu, mpende Roho Mtakatifu, nena sana katika lugha, piga magoti, omba katika lugha, ili Roho Mtakatifu aweze kuhudumu kwa kukutumia wewe kwa ile lugha. Ile lugha ina faida nyingi. Ukinena kwa lugha unaweza ukapita katika mabonde, unapita katika mashimo, unanena kwa lugha. Wengine ninapenda nitoe huu mfano. Wengine hata wamepigwa risasi hazikuweza kuwadhuru. Kwa nini? Walikuwa wamejijenga sana rohoni. Na sisi kujijenga katika roho ni wakati tunaponena kwa lugha. Yuda sura ya 1 mstari ule wa 20 anasema, mkijijenga sana katika roho, mkinena huku mkinena kwa lugha. Wakorinto wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 4 anasema, anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake. Tunajengwa ili tuwe namna gani? Unapojengwa nafsi yako kiroho, mtu wa Mungu, unajengwa mpaka kufikia utimilifu wa Kristo. Unajengwa, mwili wako unafikia stature ambayo hata risasi haipenyi. Nayo mifano miwili ambayo mara nyingi mnaitoa na nitoe tena mpaka hapo Mungu atanipa mfano mwingine. Yule mama wa Nigeria ambaye aliokoka na akiwa ni Muislamu wa kutisha, ambaye alikuwa ananunua Biblia na kuzichoma moto, Binta Jalingo alipokolewa, Yesu akampitisha katika mazingira aliyopitisha, akamuimarisha kiasi kwamba mume wake alipochukua bunduki risasi kumpiga, haijulikani ilikopita, ila kweli ilichana kiti nyuma yake na ukuta huko nyuma, lakini yeye haijulikani ilipitia wapi. Sasa msiniulize ilitokeaje. Tukifika mbinguni tutamuuliza Baba, ilikuwa kwaje kwa mama yule Binta Jalingo ambayo ulimfanyia hivyo. Wewe ujijenge kwa Roho Mtakatifu kwa kunena sana kwa lugha. Kila unayenisikiliza Mkristo, ni kusihi ni kuombe, nena sana katika Roho Mtakatifu, maana hiyo itakujenga umfananie Mungu, umfananie Mungu, umfananie malaika. Unaponena kwa lugha pia ni lugha ile inaingia katika ulimwengu wa roho, malaika wanaingia kazini. Unaponena maneno ya kunena kwa lugha, hebu mkumbuke Danieli pale alipo Roho Mtakatifu aliponena maneno mene, mene, tekeli na perezi. Maneno haya matatu yaliponenwa pale yalikuwa na tafsiri ndefu ndefu sana. Wewe unaponena kwa lugha neno moja, malaika wanapewa maamrisho.
Katika Waebrania sura ya kwanza mstari wa 13 na 14, Biblia inatuambia ya kwamba malaika ni roho wanaotumika kwa ajili ya wao watakaorithi uzima. Wewe ni kati ya watu ambao unaurithi uzima. Umempokea Yesu, unasikiliza maneno haya kwa sababu Roho anakuvuta. Roho huyu yupo hapo karibu na wewe, anataka sasa aingie ndani yako. Ni wewe utampa nafasi. Na niko hapa kukusihi na kukushawishi na kukuomba ili umpende Roho Mtakatifu, halafu uchukue hatua ya kumkaribisha. Na yeye yuko tayari kama nini aingie katika maisha yako. Yesu Kristo yuko tayari kama nini akujaze Roho Mtakatifu. Mungu Baba yuko tayari kama nini, ana shauku kama nini amjaze Roho Mtakatifu kwako. Na wewe ukimwomba tu, yeye anakupatia. Kwa nini wawe na shauku namna hii? Kwa sababu unapojaa Roho Mtakatifu, Mungu anakuwa anatembea na wewe, anakufanya ugeuze ulimwengu huu ufanane na kile ambacho anakitaka. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anatamani kuyafanya hapa duniani sasa hivi hivi tunavyozungumza. Kuna mambo mengi mno, mengi mno, siwezi kuyaeleza yote hapa, lakini wanadamu wageuke wamjue Mungu. Miujiza ya kutisha ifanyike katikati yetu. Haya yatafanyika utakapompa Roho Mtakatifu nafasi katika maisha yako. Natumaini nimejaribu kukueleza. Nilikuwa nayo mengi ya kukuambia kijana wangu kwamba umpende Roho Mtakatifu na umtafute. Na sasa utaniambia nitafanyaje? Nimekuambia kwamba kwanza, chombo cha kwanza cha kumpatia Roho Mtakatifu ni kuwa na kiu. Lakini pia kitu cha kwanza hata kabla ya hapo ni kuokoka, kuwa mtu wa Mungu, kumpa Yesu nafasi maishani mwako, maana Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Bila yeye mtu afiki mbinguni kwa Baba. Manake bila Yesu Kristo huwezi kuwa na uhusiano na Mungu, na ukiwa na uhusiano na Mungu ndipo unaweza kupata Roho Mtakatifu, maana hapo atakuwa anakusikia. Kwa hiyo kabla sijafika kumalizia na kufunga, hebu fuatana pamoja na mimi, tutaenda Golgotha kwanza. Pale Golgotha ni wapi? Ni mahali Yesu Kristo alipoangikwa msalabani. Ni mahali Yesu Kristo alitoa uhai wake ili aweze kulipa deni ambalo mwanadamu mwenye dhambi kama mimi na wewe tulikuwa nalo, kwamba Mungu hatukuwa karibu na yeye kwa sababu ya dhambi zetu. Na pale Yesu Kristo akafa, akalipia, tone lake la mwisho likamalizika katika mwili wake, akatoa uhai wake, akafa. Na kweli ikawa haki ya Mungu imefanyika kwa yeyote aendaye kwa Mungu. Kwa hiyo hebu nipe nafasi hii sasa, omba pamoja na mimi maombi haya. Funga macho yako na tuombe pamoja. Sema, Mungu Baba, Mungu Baba, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Dhambi zangu zimenitenga na wewe, dhambi zangu zimenitenga na wewe, na siwezi kushinda dhambi zangu kwa nguvu zangu, siwezi kushinda dhambi zangu kwa nguvu zangu, lakini umemtuma Yesu Kristo, lakini umemtuma Yesu Kristo akafa msalabani kwa ajili yangu, akafa msalabani kwa ajili yangu. Na mimi leo ninampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na mimi leo ninampokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Liandike katika kitabu cha uzima. Liandike katika kitabu cha uzima. Asante Bwana Yesu, maana ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Asante Bwana Yesu, maana ajaye kwako hutamtupa nje kamwe. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Hongera mtumwa wa Mungu, umekuwa mtoto wa Mungu. Mbingu inakuja kukaa ndani yako. Sasa omba pamoja na mimi kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu. Umekuwa kiumbe kipya, mwili wako sasa ni hekalu la Roho Mtakatifu, na yeye anangojea kuingia maishani mwako. Twende pamoja, maana amesema kwamba yeyote aombaye Baba atampa Roho Mtakatifu. Sasa fuatana na mimi, sema: Mungu Baba, Mungu Baba, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, mimi ni hekalu la Roho Mtakatifu, nyumba ya Roho Mtakatifu, nyumba ya Roho Mtakatifu, maskani ya Roho Mtakatifu. Nami sasa ninamkaribisha rohoni mwangu. Ninakuomba Baba unijaze Roho Mtakatifu. Nami sasa namkaribisha Roho Mtakatifu, ninakuomba unijaze Roho Mtakatifu kama ulivyosema kwamba aombaye atapewa Roho Mtakatifu, kama ulivyosema kwamba aombaye hupewa Roho Mtakatifu. Nami naja kwako nikishukuru, nami naja kwako nikishukuru kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Karibu unijaze Roho Mtakatifu, Na wewe sasa utaendelea kuomba kwa maneno mengine mawili matatu utakayoweza, nami nikuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa mtumwa wako huyu ambaye amesikia maneno haya na kuyapenda. Amemchagua Roho Mtakatifu kama sehemu yake, amempa Yesu nafasi maishani mwake, na Kristo amemsafisha na kumfanya mwana wa Mungu. Sasa Bwana ni hekalu la Roho Mtakatifu, umjaze Roho Mtakatifu, maana Bwana uko tayari kumjaza. Mjaze mtu wako huyu, umpe kunena kwa lugha kama ishara ya kubatizwa na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu. Ukiona lugha inabadilika, alafu unaanza silabi labda moja au mbili au neno linatokea, basi hebu liseme, hebu mwambie Roho Mtakatifu kwa hayo maneno, sema naye, omba katika hiyo lugha ili Mungu apate kukuimarisha zaidi. Na baada ya hapo uwe unainena sana hii lugha katika maombi. Chukua muda wa kutosha kuomba katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, asante kwa Roho Mtakatifu juu ya watu hawa. Kariko toromo la parana kasikara bora ni katakaraka pailo ropoloborala baba neteredeke sakarala baba rapoya lana raka itarana, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, tenda katika vijana hawa, wasaidie, wafundishe, waonyeshe katika jina la Yesu Kristo. Asante Roho Mtakatifu, maana wewe umeingia katika maisha yao, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Asante Mungu kwa sababu wewe umefanya. Asante Baba kwa kuwajaza Roho Mtakatifu. Mungu mkamilifu, ubarikiwe. Sasa mtu wa Mungu, unaweza ukajazwa, unaweza ukawa umejazwa leo. Kama hujajazwa leo, usikate tamaa, endelea kuomba, endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya Roho Mtakatifu, maana yeye ameshatolewa kwa ajili yetu tangu siku ya Pentekoste. Tuko katika siku za mwisho, na Mungu amesema siku za mwisho atamwaga roho yake juu ya wote wenye mwili, na siku za mwisho zilianza siku ya Pentekoste. Kwa hiyo sisi tuko katikati kabisa ya siku za mwisho. Yesu wakati wowote atarudi, lakini kabla hajarudi anayo kazi ya mimi na wewe tuifanye. Mungu akubariki kwa kusikiliza. Ni mimi James Nnko, na niseme namba zangu za simu. Namba yangu ya simu moja ni 0688 688 882, 0688 688 882. Mungu akubariki kwa kusikiliza na wafundishe na wengine. Nimshukuru Mungu. Baba, ubarikiwe. Asante kwa haya uliyoyafanya. Roho Mtakatifu umefanya, umeongea na watu wako. Mungu Baba, uinuliwe na kutukuzwa. Lisikilize neno hili katika maisha yao, lisikilize neno hili katika maisha yetu. Tunakuhitaji kama nini katika ulimwengu wetu huu Bwana. Ni wewe peke yako utatuwezesha kumshinda adui, katika jina la Yesu, amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 300511188192773. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.